Kila mtu duniani ana hobi ambayo anaipenda. Leo nimeamua kuzungumza hili. Nataka nimzungumzie mwanamichezo na mwanangumi maarufu zaidi duniani, anaitwa Floyd Mayweather. Wengi wanamfahamu Floyd Joyce Mayweather Jr. Alizaliwa Februari 24 mwaka 1977 huko Michigan, Marekani, katika familia ya wanamasumbwi. Baba yake Mayweather ambaye alikuwa akifahamika Mayweather Sr. alishawahi hata kupambana na bondia mkali Sugar Ray Leonard. Baba zake wadogo Jeff na Roger Mayweather walikuwa mabondia pia wa kulipwa, huku mama yake akiwa anaishi katika maisha ya mihangaiko kutokana na athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Aliishi na mama yake katika nyumba ndogo ambayo chumba kimoja walilazimika kulala mpaka watu 8 huko New Jersey. Alikuwa anakuta mabomba ya sindano ya dawa za kulevya na hali ilizidi kuwa mbaya kwa wazazi wake. Baba yake pia aliwahi kushtakiwa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya, kuwekwa ndani. Kwa sababu hiyo akalazimika kulelewa zaidi na bibi yake. Alikuwa ni mtoto wa hasira na chuki kwa sababu alihisi kama wazazi wake hawamtendei haki kumlea ipasavyo. Anasema hasira zake ndizo zilizomuingiza kwenye masumbwi. Alianza shule huko Ottawa Hills na kuanza kujiendeleza kwenye masumbwi. Mayweather alikuwa anatamani sana kuwa bondia. Pamoja na yeye kushindwa kumaliza shule, amekuwa mstari wa mbele kusaidia watoto wenzake wapate elimu. Na pia katika moja ya vitu ambavyo anakumbukwa sana ni pale alipokuwa anasema, "Nafurahia kuona wakipata elimu." Aliwahi kunukuliwa na vyombo vya habari. Katika mtandao wa Twitter, Floyd Mayweather alikuwa akimsifia sana bibi yake ambaye ndiye aliyegundua kipaji chake kikubwa cha masumbwi alichojaliwa bondia huyo. Alivyojiingiza kwenye masumbwi, ingawa haikuwa wazi hasa lini alijitupa rasmi kwenye masumbwi, lakini alikuwa na rekodi nzuri wakati wa mwanzo mwanzo alipoanza kucheza ndondi za riadha. Kutokana na aina yake ya kucheza ngumi kwa kujilinda, alipewa jina la Pretty Boy. Mayweather alipigana mapambano 92 ya ngumi za ridhaa, alipoteza 8 na akashinda mapambano 84. Alishinda tuzo ya bondia bora Golden Gloves mara tatu, huku akipoteza kwenye nusu fainali ya mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1996 dhidi ya Bulgari Serafin Todorov katika maamuzi yaliyokuwa na utata na kuzua gumzo. Mayweather aliingia kwenye ndondi za kulipwa mwaka 1996 akipigana pambano lake la kwanza la kulipwa dhidi ya Roberto Apodaca na kushinda kilaini. Aliendelea kuwachakaza makonde mpaka mwaka 1998, mapambano lake mengi alishinda kwa knockout. Uwezo wake ukaanza kuangaliwa duniani. Alipofikisha pambano lake la 14 la kulipwa, baba yake Mayweather akaamua kuwa kocha wake baada ya kutoka gerezani. Toka alipokuwa kijana, Mayweather alionyesha ishara ya kuwa bondia mkubwa duniani. Ujuzi wake ukaongezeka maradufu na ilimchukua miaka miwili kucheza ngumi za kulipwa kuweza kutwaa taji la kwanza la dunia la uzito wa WBC Super Featherweight 131B, akimtwanga bingwa wa dunia wa uzito huo Genaro Hernandez mwaka 1998. Baada ya hapo kila aliyekuja alimtwanga, wakiwemo wakali kama Carlos Rico, Justin Juuko, Carlos Genare, Emmanuel Button, Oscar De La Hoya, Shane Mosley, Manny Pacquiao na Victor Ortiz. Katika wote, Mayweather anasema hatasahau pambano lake lililomtoa jasho kabisa dhidi ya Diego Corrales. Katika miaka yote, kwa mara ya kwanza Mayweather alidondoshwa chini akiwa ulingoni dhidi ya Carlos Hernandez. Ilikuwa ni Mei 26 mwaka 2001 katika raundi ya sita, ingawa pambano hilo lilimalizika kwa Mayweather kushinda. Mayweather akitangazwa kushinda dhidi ya Manny Pacquiao kwenye pambano lililoweka rekodi ya pesa mwaka 2015. Mayweather ana rekodi ya kuvutia katika miaka zaidi ya 20 aliyocheza ndondi akiwa na mapambano 50 ya kulipwa na kushinda yote. Hajapigwa pambano hata moja, akishinda mapambano 27 kwa KO. Kwa sababu ya uwezo wake, mapambano mengi aliyoshiriki yalimuingizia pesa nyingi sana. Kwa mfano, alimtwanga Manny Pacquiao Mei 4, 2015, alijipatia dola milioni 180. Alishawahi kustaafu awali, lakini Agosti 2017 akalazimika kurejea ulingoni kuzichapa na Con. Alishinda mbele ya watazamaji 14,623 katika pambano lililomuingizia zaidi ya dola za Kimarekani 300. Floyd Mayweather anajulikana sana kwa jina la Money, kwa maana ya pesa, na si haba ni miongoni mwa wanamichezo tajiri ulimwenguni kwa mujibu wa mtandao wa WealthGorilla.com ulieleza mwanamasumbwi huyo kuwa ana utajiri uliofika dola 450 milioni mwaka 2021, ingawa Mayweather mwenyewe anakana hilo akisema utajiri wake unafikia dola 1.2 bilioni. Mayweather aliingiza zawadi za ushindi kwenye mapambano yake zenye thamani ya dola bilioni 1 huku akitajwa na jarida hilo la Forbes kama mwanamichezo aliyekuwa analipwa zaidi kuliko yoyote duniani katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo. Hapa anazungumza 2012, 2013 na 2014. Mayweather katika historia yake pia ameonekana akiwa na wanawake kadhaa katika maisha yake, ingawa hajawahi kuoa hata mmoja. Anachoamini ni kwamba mwanaume anapaswa kuwa na wanawake wengi zaidi kadri anavyoweza kuwamudu ama kulingana na uwezo wake wa kuwamudu. Ameonyesha kwa kuwa na wanawake kadha wakiwemo Shanta Jackson aliyeishi naye kwenye mahusiano kwa miaka 8, Doreen Medina, Josie Arias na Liza Hernandez, akizaa nao watoto wanne, mabinti wawili na wa kiume wawili. Ukiachana Shanta Johnson, Doran Medina, Josie Arias na Liz Hernandez, inaelezwa amewahi kutoka na wanawake wengine maarufu kama Maria Callas, Lindsay Lohan, Lil Kim, Rozanda Chilli Thomas, Keyshia Cole, Melissa Breen na Karen Nabile. Mwaka 2014 anatajwa kwamba alikuwa na mahusiano kwa wakati mmoja na Doreen Medina, Laurette Ward, Prince Love, Keyshia Cole na Shante Jackson aliyezaa naye na aliyekuwa anajulikana zaidi. Haya ndo alikuwa maisha yake kwa upande wa mahusiano. Floyd Mayweather ana mafanikio makubwa kwenye ndondi, lakini maisha yake binafsi tofauti kabisa. Anayashawishi analinganisha na mafanikio yake, ingawa maisha ya mtu kwenye taaluma fulani hayatafsiri mafanikio mengi kwenye maisha ya kawaida ama mahusiano. Mayweather amekuwa akitaja kama mwanamichezo mtata, akisema maisha yake ya utotoni yamechangia alivyo leo. Mwaka 2002 alifungiwa kwa miezi 6 kutokana na vitendo vyake vya unyanyasaji. Mwaka 2004 alipewa adhabu ya kufanya kazi za jamii kwa masaa 100 na faini ya dola 1,000 kwa makosa dhidi ya wanawake. Mwaka 2020 alikuwa mpenzi wake na mama watoto wake watatu Josie Ali alimshtaki kwa unyanyasaji na kumfanya akamatwe na kuachiwa kwa dhamana ya dola 30,000. Kuelekea pambano lake dhidi ya Manny Pacquiao, mpenzi wake mwingine wa zamani alimshtaki akitaka amlipe dola milioni 20 kwa kumdhihaki kwa kumwambia ni mtumiaji wa dawa za kulevya.
Huyu ndiye Floyd Mayweather, anaishi maisha ya kifahari licha ya kustaafu masumbwi. Anaishi katika jengo la kisasa lenye vyumba vitano huko Las Vegas Valley ambalo lina kila kitu ikiwemo gym kubwa anayoiita Mayweather Boxing Club. Mimi naitwa Sigfridi Kiawike niliyekusomea makala hii, na hii ni stori kuhusiana na Floyd Mayweather.